Kuviombea vitu vilivyo tayari kuzaliwa lakini vimezuiwa. Manake itakuwa ni agenda yetu kumwambia Bwana vitu vyote ambavyo vinapaswa kuzaliwa kwa ajili yetu kwa mwaka huu wa 2024 na viko tayari, manake Mungu amevikusudia viweze kuzaliwa hata kama vimezuiwa. Ukiangalia kitabu cha Kutoka, twende polepole kwenye kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka ile 23, ile 23, kitabu cha Kutoka mstari wa 26. Kutoka 23 mstari wa 26. Unaweza ukakutana na maneno haya hapa, anasema hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Asema hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba, hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala hapatakuwa na yeye aliyetasa. Tumesema tunaviombea vitu vilivyo tayari kuzaliwa, lakini adui anacheza navyo visiweze kuzaliwa. Mungu anazungumza na wana wa Israeli ambao wanakwenda kwenye nchi ya ahadi, akiwazungumzisha kwamba kuna vita inaendelea katika maisha yao, na ni vita ya kuharibu uzao au vita ya kuharibu mimba, au sio vita tuseme kwamba ni ya kuharibu watoto kama wengi ambavyo tunafikiri, lakini ni vita ya kuharibu vitu ambavyo Mungu ameviandaa kwa ajili yao. Kuna vita ambayo inaendelea, na ndio maana Mungu anamwambia hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba tena, wala hapata kuwa na aliyetasa katikati yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi ambao tumebebeshwa vitu vikubwa vinavyopaswa vizaliwe kwa mwaka 2024, na tumeendelea kuliombea hilo jambo, na moyoni mwangu nimesukumwa zaidi tuendelee kulisukuma hili ombi. Maanake hata wewe unapokaa peke yako, jikumbushe kulisukuma hili ombi mbele za Bwana. Mwambie tu Mungu, kama kuna kitu ambacho kimekaa kwangu, majira yake ya kuzaliwa ni mwaka huu hapa, kikazaliwe katika jina la Yesu. Yakiwa ni mawazo ambayo Mungu ameachilia ndani yako, yale mawazo yakaonekane, kwa sababu kuna watu wana mawazo ila yameishia ndani. Tunaelewana? Tunaelewana? Si unafahamu kitu chochote kabla ikijatokea linaanza wazo kwanza. Sasa unakuta wazo limeshajengewa boma, na wazo likijengewa boma hakuna kitu utaona. Mungu anasema hakuna atakayeharibu mimba. Fungua kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili 19. Hapo ndipo ambapo tutakaa sana. Wafalme wa Pili 19. Wafalme wa Pili 19 tutakaa sana. Nikupeleka kule ili kukuonyesha picha kile ambacho tunataka tukiombee. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Wafalme wa Pili 19. Hii habari tulisoma juzi. Tulisoma kwa habari ya mtu anaitwa Mfalme Senakeribu. Senakeribu, mfalme huyu alimtisha Hezekia. Na alichomtisha Hezekia, alimtengenezea mazingira ya Hezekia kuwa na hofu ya kuzaa, kuwa na hofu ya kufanya, kuwa na hofu ya kutenda. Kwa nini? Kwa sababu adui ameshapata nguvu juu yake. Bwana asifiwe. Na ndio maisha ambayo tunayo pale ambapo tunajiona ni wanyonge, adui amepata nguvu zaidi yetu, tunahisi kama hatuwezi kufanya, lakini kumbe Mungu anaweza kufanya. Nitakuonyesha mazingira machache ambayo huyu mfalme Senakeribu aliyafanya. Biblia inasema kwanza, Senakeribu ule mlango wa 18 alilazimisha Hezekia kumtumikia. Utaenda kusoma mwenyewe. Alilazimisha Hezekia kumtumikia. Manake kila anachokifanya Hezekia, mfalme wa Ashuru anachukua ushuru. Kwa hiyo anachokizalisha mfalme anakitaka. Hakuna alichokuwa anakizalisha. Na ndiyo maisha watu wengi ambao tunayo. Tunazalisha sana, lakini katika kuzalisha vile vitu hakuna faida tunayoipata kwenye uzalishaji.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Yaani kuzalisha unazalisha, haujawahi acha kuzalisha, lakini faida ya kile unachokizalisha haukioni. Maana Senakeribu amezuia. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye 18 pale utaelewa. Kwa hiyo akataka na zaidi na kumtisha huyu bwana na kuidogolesha miungu yake. Unafahamu kwenye maisha haya unaweza ukaenda ukafanya kazi mahali, na unapofanya kazi mahali pale ukawekewa mazingira ya kutumikishwa pasipokuwa na faida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukajikuta umefungwa, usiweze kuona kama unaweza ukatoka hapo na ukaweza kupata mafanikio. Tunaelewana? Si kuna watu wa namna hiyo? Si kuna watu wa namna hiyo? Tutawaombea pia. Kuna mtu ambaye anang'ang'ania Bariadi, lakini kumbe Bariadi sio mpango. Kwa hiyo tutakuombea upate nafasi utoke kidogo, si ndivyo eh? Hautamani kutoka ukafanye maisha pengine? Eh? Senakeribu anaweza kukung'ang'ania Bariadi. Haleluya. Haleluya. Unang'ang'aniwa ndani ya Bariadi, lakini unang'ang'aniwa ili usizae. Tunaelewana wapendwa? Unang'ang'aniwa ili usifanyaje? Usizae. Kwa hiyo kama kuna mtu ameng'ang'aniwa mahali popote ili asizae, neema ya Mungu iwe juu yake. Uende mahali ambapo unatakiwa uzae. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, Bwana Yesu, sawa sawa na neno lako, kiu yangu na maombi yangu niwepo mahali unapopataka wewe, niwepo mahali palipo sahihi. Sema, e Bwana, ni ngumu sana kwa akili za kibinadamu kuelewa juu ya mahali ulipopakusudia, lakini kwa sababu wewe ni Mungu unayetusemesha kwa namna tunayoijua na tusioijua, hata bila kutusemesha waweza kutuweka kwenye nafasi. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu kwenye maisha wanafikiri Mungu akitaka kuwaweka mahali sahihi mpaka awasemeshe. Sasa leo nakukumbusha, unaweza ukawa mahali sahihi bila kuota ndoto, bila kuhubiriwa, bila kufanyiwa chochote. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo usianze kusema kwamba Mungu itakuwaje? Itakuwa kama itavyokuwa. Geukia jirani yako mwambie itakuwa kama itavyokuwa. Mwambie tena itakuwa kama itavyokuwa. Kwa sababu kuna vitu vingine Mungu anaweza akavifanya tu automatic. Bwana Yesu asifiwe. Usivyovitarajia, Mungu akaweka mipango ya kwake. Na hicho ndicho ambacho tunakiomba. Tunapokuja hapa kanisani, tunamwambia Mungu tusaidie. Maana yake Mungu weka mpango wako, hata kama hatujui, hata kama tunajua, wewe weka mpango wako ili mradi kusudi lako litimie. Jina la Bwana libarikiwe. Okay. Sasa kwa mazingira ambayo Senakeribu aliyatengeneza na ya kutaka kuwatoza hawa watu ushuru na kuwatisha, angalia mstari wa 28. Angalia mstari wa 28 ni kuonyesha vitisho ambavyo vinawafanya hawa watu wajione kama hawana uwezo wa kuzaa. Mstari wa 28, Biblia inasema, kisha yule amiri akasimama akalia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyahudi akasema, lisikieni neno la mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru. Mfalme asema hivi, Hezekia asiwadanganye. Hezekia asiwadanganye. Kwa nini? Kwa maana hataweza kuwaokoa katika mkono wake. Kwa hiyo hawa wanatishwa waendelee kutumikishwa. Wanatishwa waendelee kufanyaje? Kutumikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Unanielewa vizuri? Wanatishwa waendelee kufanyaje? Kutumikishwa. Na kuna watu kama hao kila mahali wanakutisha, acha kazi hapo ukafe. Acha kazi hapo ufanyaje? Ukafe. Tunaweza tukaacha na maisha yakaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Unanielewa vizuri? Tunaacha na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Hayaendelei kwa sababu ya wao, yanaendelea kwa sababu tuna Yesu anayetuendeleza. Kwa hiyo angalia huyo amiri jeshi anavyomtisha Hezekia. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba pointi ya kwanza, vitu vingi vinashindwa kuzaliwa kwenye maisha ya watu kwa sababu ya kutiwa hofu. Umeelewa? Umeelewa? Vitu vingi sana au ndoto nyingi sana zinashindwa kutokea live kwa sababu ya vitisho vya watu ama mazingira. Tunaelewana kanisa la Mungu? Huyu jamaa anawatisha, anasema hasiwadanganye, Asiwadanganye. Asiwadanganye kwa nini? Okay, tuendelee pale. Anasema akisema hautatiwa mkononi mwa, okay. Anasema wala Hezekia asiwaaminishe katika Bwana akisema hakika Bwana atatuokoa, wala mji huu hautatiwa mkononi mwa mfalme wa Ashuru. Msimsikilize Hezekia, kwa sababu mfalme wa Ashuru asema hivi, fanyeni suluhu na mimi, mkatoke mnijie, mkale kila mtu matunda ya mzabibu wake na matunda ya mtini wake, mkanywe kila mmoja maji ya birika lake mwenyewe, hata nije niwachukue. Kwa hiyo angalia mazingira yote anayowatisha, anataka kuwadogolesha waone kwamba bila mfalme wa Ashuru hakuna kinachoenda. Na ndivyo tunafundishwa, tunaelekezwa. Wako watu wengi sana ambao wana ndoto ndani na wanataka vitu vitokee, lakini wametishwa. Ni kwa habari ya mji, ni kwa habari ya eneo. Wewe unaenda Bariadi, ndio. Bariadi unapajua vizuri, ndio. Una mawazo gani Bariadi? Mimi na mawazo Bariadi, nikifika nianze biashara ya nguo. Wewe nani amekwambia ufanye biashara ya nguo? Bwana Yesu asifiwe. Kama kawaida kunatokea vitisho, tunaelewana. Lakini kumbe vitisho haviwezi kuwa sababu ya ndoto yako kuto kuzaliwa. Vitisho haviwezi kuwa sababu ya kile Mungu alichokubebesha kuto kuzaliwa. Kwa hiyo tunachokitamani kile Mungu alichokibebesha kizaliwe. Kwa hiyo nimekuonyesha habari ya vitisho ambavyo Senakeribu anamtishia Hezekia, kumuonyesha kwamba bila mfalme kuwa upande wa Hezekia hakuna kinachokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nakuombea katika jina la Yesu. Hakunaga sababu ya mtu kuwa upande wako. Yaani mtu ambaye anatakiwa awe upande wako ni yeye aliyeletwa na Mungu. Mtu ambaye hajaletwa na Mungu, hata asipokuwa upande wako haina maana. Na mtu anayeletwa na Mungu kwenye maisha yako huwa anakupendaga tu automatiki. Yaani huwa tu kuna kitu kinakuwa ndani yake. Na sisi tunakiomba hicho kitu ndani ya watu ambao Mungu amewaandaa kutuvusha na kutusaidia kwa mwaka 2024. Yaani kaupendo tu ndani kazaliwe. Ulishawahi kuona hiyo kitu? Yeah? Yaani kaupendo ambako hakana mipaka. Bwana asifiwe. Wakati wengine wanabeba maneno wanapeleka, wanasema yule hafai kupendwa, yeye kale kaupendo hakazimiki. Ni watu ambao Mungu anawainua kwenye maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usiogope hata kama Senakeribu anaonyesha kumzalilisha Mungu wako. Anawaambia amiri yule wa jeshi la Senakeribu, amiri anawaambia ule mstari pale, angalia, anawaambia Hezekia asiwadanganye. Okay, angalia mlango wa 19 mstari wa 11. Angalia mlango wa 19 mstari wa 11. Biblia inasema hivi, tuanzie mstari wa 10. Mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya mkisema, asikudanganye Mungu wako unayemtumainia. Umeona hiyo kejeli hapo? Asikudanganye, asikudanganye Mungu wako unayefanyaje? Unayemtumainia. Kwa nini? Anamwelekeza vitu ambavyo yeye amevifanya kwa mikono yake. Anamwambia unayemtumainia akisema Yerusalemu hautatiwa katika mikono ya mfalme wa Ashuru. Anampa na mifano. Kwa hiyo na siku zote iko hivi, shetani akijua kwamba kuna vitu vya kuzaa ndani, kuna vitu vikubwa ambavyo vimebeba, anakupa mifano ya kutosha ili wewe uweze kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mifano ya kutosha. Angalia hii mifano hapa alikuwa anaitoa. Mfano wa kwanza anamwambia hivi, anamwambia mstari wa 11, tazama umesikia ni mambo gani wafalme wa Ashuru walizozitenda nchi zote kwa kuziangamiza kabisa. Anamwambia angalia, kuna watu nimewaangamiza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui anaweza akaja na mifano ya kutosha ili kuua uwezo ulioko ndani. Na kuombea kwa jina la Yesu, uwezo ulioko ndani yako hautaondolewa na vitisho wala hautaondolewa na maneno. Ule uwezo yeye aliyeuweka atakuimarisha katika siku yake. Jina la Bwana libarikiwe. Anamwambia angalia ni mambo gani ambayo huyu mtu ameyatenda. Anamwambia Walizozitenda nchi na kuziangamiza kabisa. Je, utaokoka wewe? Je, wewe utaokoka? Unayesema namtumainia Bwana kwa 2024, wewe utaokoka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, inahitaji nguvu ya ziada na imani isiyo ya kawaida kumwamini Mungu katikati ya mifano ya shetani aliyoitenda kwa watu wengine. Inahitaji nguvu ya ziada. Wakati anasema ufalme wa mbinguni uko kwa wenye nguvu na ndoa wanaoteka, sio kitu cha kawaida. Tunasema tunafunga, tunaomba kwa siku 31 ili vitu vitokee. Sio kwamba hivyo vitu vinaenda tu tambarare. No. Kuna mifano itakuja mbele yako. Mifano ya waliofunga hadi siku 100. Unaambiwa umefunga siku ngapi? 31. Unamkumbuka yule mchungaji wa Malawi alifunga siku ngapi? Alifunga siku ngapi kavu akafia mlimani yule mchungaji? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kunaweza kukawa na vitisho. Lakini mimi nakuombea ndugu yangu, hakutakuwa na vitisho vitakavyoweza kutuzuia kwenye kusudi la Bwana. Chochote ambacho kimepangwa kuzaliwa, Mungu atakizalisha kwa utukufu wa jina lake. Chochote ambacho kimepangwa kuwa, Mungu atafanya. Yaani ndani Mungu anaweza akawa amekupa uwezo wa kuzaa, lakini ukikumbuka tu kwamba vitu fulani vimemilikiwa na watu wa aina fulani, sikuficha vitaweza kuzaa. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba watu wengi sana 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 sana, au haujawahi kuona walokole ambao wanasema hivi. Kuna mmoja anasema kwamba huwa sipendi sana nijulikane na watu kama nimeokoka, si ndivyo? Anakwambia nilikuta watu wanapiga stories za kiuniuni na mimi nikawa sipendi sana nijulikane kama nimefanyaje. Naye anaenda anakaa katikati ya nini? Ya story, naye anaongea nini? Uhuni. Kumbe ule wokovu wake alitakiwa aingie nao pale, azae na ukazae kwa ajili ya wengine. Lakini hofu ya kuonekana amefanyaje? Ameokoka. Wangapi wananielewa mpaka hapa? Wangapi wananielewa mpaka hapa? Si ndivyo? Yeah? Si wengine mnaonaga aibu hadi kuomba mkiwa kazini. Watanionaje hapa? Nisiye nikaonekana kama vile ninanena sana kwa lugha. Una akili wewe? Bwana asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie nao ulishapanga maisha. Ni vizuri kupanga maisha, lakini ni vizuri hayo maisha ukapanga na Mungu. Si tunaelewana kanisa la Mungu? Si tunaelewana kanisa la Mungu? Kwa hiyo akamtisha, akamwambia, je, miungu ya mataifa wale ambao baba zangu walioangamiza imewaokoa? Anamwambia isitoshe, mimi ni wa pili, baba yangu pia alishawatenda nyie. Ndio wale ambao mnaogopeshwa pia kwa habari ya historia, ni ya ukoo, ni ya nini. Kwenye ukoo wenu kuna mtu amemiliki gari? Hamna. Kwenye ukoo wenu kuna mtu amefanya hivi? Hamna. Kwa hiyo vile vitisho unaishije navyo? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Akamaliza anasemaje? Anasema, nisikilize sasa. Anasema yani Gozani na Harani na Resefu na wana wa Adini waliokuwa katika Telasari. Angalia mifano ya hayo mataifa. Kuna Gozani, kuna Harani, kuna Resefu, na wote hao wamepigwa, wote hao wameangamizwa. Anampa mfano wa tatu, mfano mwingine, mstari wa 13. Anasema yuko wapi mfalme wa Hamas na mfalme wa Arpadi na mfalme wa miji ya Sefarvaimu na wa Hena na wa Iva? Mungu wangu we. Hivi unakaa hapo, mnafahamu kale kawimbo anasema watoto wangu we, mimi baba yenu. Si ndivyo? Alafu nini? Simba anasema sina nguvu ya kufanyaje? Ya kuwa. Kwa nini? Aliua nani? Akaua nani? Akaua nani? Kaka, akaua nani? Anasema hapa hamna kazi, ni kutawanyika. Bwana asifiwe. Huyu jamaa ndo anaimba hivyo. Anasimama anasema, wewe mnafahamu vizuri. Mnamfahamu mfalme wa Hamas? Ndio. Alikuwaje? Unaanza kujielezea. Tulimaliza.
Bwana asifiwe. Unamfahamu mfalme wa Sefarvaimu? Ndio. Ilikuwaje? Alikuwa mkubwa. Tukafanyaje? Alafu unajikompea wewe hapo. Bwana asifiwe. Au unaenda kufanya interview, unaambiwa unamfahamu yule jamaa alikuwa na PhD? Ndio. Ilikuwaje? Pamoja na PhD yake akuajiriwa. Unamfahamu yule mwingine alikuwa na nini? Alikuwa na masters. Ikawaje? Pamoja na masters yake hakuajiriwa. Wewe una nini mkononi? Certificate. Geukie jirani yako, mwambie unatoboa. Mwambie unatoboa. Mwambie unatoboa, muulize unatoboa. Anasemaje? Kwa mbinde. Sasa leo haitakuwa kwa mbinde, itakuwa kama Mungu anavyotaka. Lazima tutoboe kwa jina la Yesu. Lazima tupenye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima uelewe ya kwamba vinaweza vikawepo vitisho, yanaweza yakawepo maneno, lakini Mungu akawa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Panaweza pakawa na mifano ya watu walioshindwa, mifano ya watu ambao hawakuweza, lakini unamwambia Mungu, haijalishi mifano ya wale wasioweza, mimi nitakuwa wa kwanza kuwezwa na jina langu litatajwa. Ya kwamba kuna mtu alikuwa na cheti lakini akapata ajira mahali ambapo hakustahili. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu hutustahilisha hata mahali tusipostahili. Ingekuwa Mungu anatusaidia tu mahali tunapoweza, huyo sio Mungu. Kama Mungu anaweza akakufanya mbunge tu kwa sababu una degree, huyo sio Mungu. Mungu anaweza akakufanya mbunge pia kwa sababu hata kama una degree. Si mnaenda kule bungeni mnawakuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana tunasema kwamba litakalo au Mungu alitakalo huwa linakuwa na linafanyika. Hicho ndicho tunachokitaka. Sema 2024, lile Mungu analolitaka ndilo litakalokuwa. Sema 2024, Mungu analolitaka ndilo litakalokuwa. Sasa angalia hii sala ya Hezekia anapoiomba hapa 19:3. Tuiangalie hiyo sala ya Hezekia. Alikuwa anajua kuna mifano mingi sana inayoweza kutokea ya kumdhoofisha, ya kulegeza makali, lakini akaomba hii sala hapa. Anasema hivi, asema mstari wa 3, wakamwambia Hezekia, asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki. Hezekia ametuma watu kwa nabii. Nakumbuka nabii alikuwa ni kama Bwana kwa sababu alikuwa na neno la Bwana. Na ndio maana Mungu akasema nabii aliye na neno langu na aseme neno langu. Kwa hiyo Hezekia amewatuma wajumbe kwa nabii akiwaambia hali inayoendelea kwamba mimi Hezekia nimezungukwa na mfalme wa Ashuru. Mfalme wa Ashuru ananitisha, ananiambia kwa habari ya ufalme wangu, ananiambia kwa habari ya Bwana ninayemtegemea kwamba huyu Bwana hataweza kunisaidia. Sasa Hezekia na Isaya, naomba unisaidie, nipe mawazo, nipe mawazo, kwa sababu tayari hii siku ni ya dhiki. Hebu sema hii siku ni ya dhiki. Sema tena hii siku ni ya dhiki. Kwa hiyo kumbe huyu msaada anaohitaji ni katika siku ya dhiki. Lakini pamoja na dhiki kuna uwezo na kitu ndani. Anasema siku hii ni ya dhiki, Isaya. Siku hii ni ya dhiki. Na nini kingine anasema? Anasema na aibu. Hii siku ni ya dhiki na aibu. Na anasema maana watoto, hebu sema maana watoto wa tayari na kuzaliwa, lakini anasemaje? Wala hapana nguvu ya kuwazaa. Anasema tayari tunaona majira yamefika, kuna vitu tunaona, lakini nguvu hamna. Nguvu zimemalizwa na adui. Nguvu zimemalizwa na adui. Hakuna. Wako watu wengi sana tayari wanapaswa kuzaa, lakini nguvu ya kuzaa imezoofishwa. Ninakuombea hiyo nguvu katika jina la Yesu, pasipo kujali mipaka, Pasipo kujali sauti zao, ila nguvu ikaingia ndani yako, nguvu ya kuzaa. Hebu sema nguvu ya kuzaa. Sema tena nguvu ya kuzaa ikaingia ndani yako. Anasema watoto wako tayari, wako tayari karibu na kuzaliwa. Anataka kumkumbusha. Ukienda mstari wa 18, kitu anataka kumkumbusha, anataka kumwambiaje? Unajua mfalme alipokuja kuniambia nimtumikie, nilimwambia sintaweza, maana niliresist. Lakini kwa maneno yanavyoendelea naona kama nguvu zinafanyaje? Zinanishia. Mungu akutie nguvu kweli. Mungu akutie nguvu na kuombea. Isaya 66:9. Mungu anasemaje kuhusu habari za kuzaa? Isaya 66:9. Isaya 66:9. Mungu anasemaje kuhusu habari ya kuzaa? Mungu anasema hivi, Isaya 66:9. Anasema mimi, je, anauliza swali, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa? Kule anasema nguvu zetu za kuzaa zimefanyaje? Mungu ashughulike na wewe, usome mpaka chuo kikuu alafu usipate kazi. Baba, haiwezekani. Lazima utambue tu mahali ambapo Mungu amepakusudia. Haiwezekani. Hebu sema haiwezekani bana. Sema tena haiwezekani. Sema tena haiwezekani. Sasa Mungu anauliza swali, je, mimi Mungu nilete wana karibu na kuzaliwa alafu nisizalishe? Mungu atakuwa amelogwa. Na atakuwa amelogwa na nani wa mlogaji maarufu hivyo? Nani? Nasema haiwezekani. Kilicho kwenye majira ya kuzaliwa kitazaliwa. Bwana asifiwe. Haijalishi aibu iliyokizunguka, lakini cha kuzaliwa lazima kizaliwe. Haijalishi matukano yaliyopo, ila cha kuzaliwa lazima kizaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kanisa la Mungu? Nimesemaje? Haijalishi aibu, cha kuzaliwa lazima kizaliwe. Haijalishi matukano, cha kuzaliwa lazima kizaliwe. Ulichokibeba lazima kizaliwe. Haijalishi vitisho, ila cha kuzaliwa lazima kizaliwe. Hatutaogopa. Kwa sababu gani? Aliyekiweka huko ndani sio mwanadamu. Kingewekwa na wanadamu kingekufa, lakini kwa sababu kimewekwa na Mungu kilizaliwa. Kilichomsaidia Yusufu ni kwamba ile neema ilikuwa imetokana na Mungu. Ingekuwa zile ndoto alizoziota Yusufu zingekuwa za kwake, shida ingekuwepo. Ashukuriwe Mungu ndiye aliyempa ile ndoto ya kuona si nyota pamoja na jua vinamsujudia. Alikuwa sio yeye. Ndio maana akahadisia, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliyeiweka ile ndoto ndiye ambaye akaisimamia mpaka ikawa. Na mimi nakuombea hicho ulichokibeba sio cha kwako. Nimesema wakati mwingine tunapobebeshwaga vitu tunaonekanaga kama tuna kiherehere, ila tusiache kuwa na kiherehere. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Nimesemaje? Tunapokuaga na vitu ndani, sawa sawa, kuna kuaga na kihede mswede kile, si ndivyo? Kimbele front, si ndivyo? Usiogope kimbele front mjomba. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaelewana kanisa la Mungu? Kuna watu bila kuwa na kile kiherehere hauwezi kufikia ndoto zako. Umeelewa? Kuna mtu mwingine ameumbwa akikaa hivi ndo anaonekana, si ndivyo? Lakini kuna mtu mwingine alivyoumbwa akipepeta, hey, jinsi anavyoongea ndivyo jinsi anavyotambulika. Kwa hiyo usije ukawa mpole kwa sababu ya wapole. Ishi kwa staili ya kwako. Mungu akakupe neema, kile alichokiweka ndani kikazaliwe pasipo vitisho.